Toka, imeshatoka kwa mpira huu.
Gaborone.
Eh.
Kwa mpira huu asitegemee mpira aliocheza siku ile kule, watu walikuwa wanacheza kwa game plan.
Eh.
Tumetoka kwenye pre-season, tumekuja kucheza mchezo na Yanga, tumetumia nguvu nyingi mno siku ile ili tupate matokeo, lakini muamuzi tu kwa akili zake na madudu yao wakafanya madudu hapa. Timu ilikuwa imechoka na safari. Sasa aje tu Jumapili hapo atakapojua Simba kama alikuwa anasikia tu, kama John Galaxy hawajawaeleza Masikola bwana wanatoka kusini mwa Botswana, kama hawajawaeleza, kama hawajaiona Simba ndio watajua Simba ni nani katika Afrika.
Eh. Eh. Simba ni nani? Rushine De Reuck anaanza kufungua ukurasa wake wa mabao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Nakwambia kila siku huwa nawaambia tunapofanya interview na nyinyi, tumepata beki bora kweli kweli.
Mm.
Katika mabeki ambao niliwakuta mimi, ambao mabeki ambao niliokwisha wahi kuwakuta kwa Tanzania kama vile Boniface Pawasa,
Au namba zangu hujasevu, kwa hiyo unaona
Eh.
Amri Saidi,
ubaridi.
Eh.
uko nyuma kama akina Mohamed Bakar Tol, wakina
Utakiwa umpelekee Chiko mic.
huyu Twalibu Hilali, beki bora kweli kweli.
Eh.
Mkuta beki katulia, anaweza kujigadi, anaweza kuchukua mipira, anachezesha, anafikia mpaka anachezesha timu kama namba 6.
Eh. Mm.
Anachezesha timu kama namba 6.
Wanasema Simba leo kajipigia kibonde Fountain Gate.
Sawa, kwani jana wao waliofunga jana walikuwa wazuri? Au walioshinda jana walikuwa wazuri? Au walioshinda jana mnaosema bora, wale walikuwa wazuri waliocheza nao.
Eh.
Ila Simba akicheza na timu akifunga kibonde.
Eh.
Simba timu yote akifunga kibonde. Na siku nitakapokuja kumfunga yeye, atasema naye kibonde vile vile.
Ah, una kiu naye.
Kabisa. Si umeona ile pale timu bado haijakaa sawa. Arajiga anafunga yeye. Angeweka mpira pale tuende mpaka 90 tuone. Si umeona Arajiga na yule mshika kibendera wake wala ruhusu offside.
Eh. Mwamuzi wa leo namzungumziaje?
Mwamuzi leo unasema na yeye haiko sawa. Umekuta kuna vitu vingi vingi vile wanajifanya kama sheria hawazijui. Lakini kwa Simba hii sasa hivi tunakokwenda huko tunakokwenda, hata waamuzi wafanye nini?
Eh. Mm.
Tulikuwa tunataka Simba ya namna hii, funga kwanza magoli, afu tumuone mwamuzi akatae.
Simba hii ndio mliokuwa mnaitaka, Simba ya moto moto moto.
Tutakuweka hata goli 5 tuone ukatae, afu tuangalie duniani inasema nini. Sawa, walikuwa wanatuonea, walichokuwa wanatumia kutunyonga kwa sababu ilikuwa forward line yetu haipati magoli.
Eh.
Ndio maana kwa sababu ulipata goli. Lakini sasa hii hapa wewe nyonga, tunapiga nyonga. Hata goli 10 tuone kama zote zilikuwa offside.
Kwa majibu yameanza, mmeanza kutuma majibu sasa.
Kabisa, kabisa. Pale mbele kuna akina Shavi. Makapa sijui majina yote ya kuongea.
Eh.
Watatafuta lugha ya kuongea. Umeona hata siku ile ngao ya jamii hapa, Arajiga ndiye anafunga goli.
Eh. Eh.
Umeona kabisa Arajiga anafunga goli. Au mnausema wana muunganiko, au mnasema sio na timu bora, Arajiga ndiye anawafungia goli pale.
Eh. Eh. Umeona nini kwa Simba siku hii ya leo, kitu ambacho kinakufanya uendelee kutamba na kutembea kifua mbele kwamba ndani ya mechi 5 basi baraa litakuwepo?
Mpira si umeuona? Mpira wa spidi, mpira wa kukimbia. Wakati wote analazimishwa mtu, anafunguliwa mtu kufuli yake.
Mm. Eh.
Umeona kufuli linafunguliwa, tumelazimisha, yani tunataka timu namna kufungua kufuli.
Mm.
Tofauti sio mpira ulikuwa unachezwa nyuma kidogo kidogo, hata umepumua cheza nyuma, hapana. Leo umeona kabisa mpira wote unakwenda kucheza golini kwa adui.
Kwa hiyo Fadlu alikuwa anawachelewesha.
Kabisa, mimi nasema kabisa. Mimi nasema kabisa kwa sababu matokeo yanaonekana.
Eh.
Kama tulicheza hii shirikisho tumecheza finali, tunakwenda kucheza klabu bingwa finali.
Mm.
Kwa hiyo mtafungua sana champagne msimu huu.
Tunakwenda kucheza klabu bingwa finali. Kabisa, kabisa, kabisa. Na ninavyoona na tetesi kwa mbali, kwa mbali, lakini bado haijawa kwa mbali.
Furaha imeanza. Eh. Eh.
Kwa mbali.
Eh.
Ha? Mechi na JKT.
Eh.
Ha? Mwalimu anayekuja kutangazwa.
Eh.
Kuna walimu wao wawili hawa. Hatari sana.
Ally Kamwe ametuma CV zake.
Hatari sana. Hawezi kutuma CV yule mlevi tu bwana. Achana na mtu punguani bwana. Ha? Vifaa tunavyoona vile pale. Utasikia siku hiyo sasa. Na kama ndio makocha wale mmoja wapo anakuja kusimama pale kwenye benchi, itakuwa matatizo.
Eh.